Bana, katika story ya pili leo tunaye Ali Saleh Kiba, Alikiba, na jana nimeona katangaza show ya Canada. Umeona bana? Kwa hiyo Alikiba anaenda kufanya show Canada, Toronto kuanzia Julai 5 mpaka Julai 7, Woodburn Park, Toronto. Alikiba anasema mara ya mwisho kufanya show Canada ilikuwa 2018. Anarudi awamu hii. Ukitaja miongoni mwa wasanii ambao wamezunguka sana duniani kwa ajili ya kufanya show, kiukweli kwa hii generation inawezekana Alikiba akawa namba 1 ambao wamezunguka sana kufanya show. Alikiba inawezekana akawa namba 1, akaanza kufanya show nje ya nchi kitambo sana, bado ana umri mdogo. Nazungumza hiki inapokuja kwenye swala la kimziki, msanii kama Alikiba, msanii kama Diamond, sinaga doubt nao kabisa. Linapokuja swala la kimziki, heshima walioiweka kwenye hii industry ya Bongo Flava kubwa sana. Wanatofautiana. Inawezekana Diamond kamzidi Alikiba vitu fulani, inawezekana Alikiba kamzidi Diamond vitu fulani. Lakini tukubali tukatae, hawa ndio magiant wa mziki wa Bongo Flava. Kuzungumza labda kumkosoa Alikiba kitu fulani kuhusu Vanilla and stuff, hajamsupport, it's normal. Don't be mad. Usikasirike, usiumie, ni vitu vya kawaida. Havionyeshi kwamba, yani Alikiba kumwambia au kumkosoa kwamba hajamsupport Vanilla haishushi heshima ya Alikiba, kwamba Alikiba ni msanii mdogo. No. Hapa ndio watu wanapochanganyaga vitu vingi hapa. Yaani nikisema Diamond amefanya show mbaya Afro Nation, haimaanishi Diamond ni msanii mdogo. Unanielewa? Nikisema Alikiba akampandishia wimbo Keituga, haimaanishi Alikiba ni msanii mdogo. Na ndio maana sijawahi kuzungumza udogo wa Alikiba, ila udogo Alikiba na Diamond wanatofautiana. Tukubali tukatae, wanatofautiana. Ila tuje katika ukweli, legacy kwenye industry ya Bongo Flava, heshima walioweka kwenye industry ya Bongo Flava, fan base walizozitengeneza kwenye industry ya Bongo Flava, huwaga nalirudia hili neno, hawa ndio wasanii bora wa muda wote. Diamond na Alikiba ndio wasanii bora. Kama unasikiaga GOAT kwenye mpira, waga tunasema Messi na Ronaldo ni GOAT, eh? Greatest of the all time. Greatest of the all time, mafanikio kwenye mpira, nje ya mpira, katika kila engo, wale ndio GOAT. Wachezaji bora kuwahi kutokea. Tukija kwenye mziki huu wa Afrika Mashariki, Diamond na Alikiba ni GOAT, wote ni greatest of the all times. Ni wasanii bora kuwahi kutokea Tanzania. Ukitaja mafanikio ya kimziki, ukitaja mafanikio ya nje ya mziki, ni wasanii bora kuwahi kutokea. Ni wasanii waliowahi kutengeneza fan base kubwa kwa muda mrefu. Ni wasanii waliokaa kwenye ushindani kwa muda mrefu. Zamani mabifu ya wasanii ilikuwa miezi mitatu, mwaka, lakini ni mabifu yasiyokuwa na faida. Hawa jamaa wameliteka game la ndani mpaka ya nje ya Tanzania. Even ukienda Kenya, Uganda, Burundi, watu wanabishana kuhusu Alikiba na Diamond. Ni mafanikio makubwa sana. Hakuna mtu anaweza. Ukienda nje, ukitoka mipaka ya Tanzania, watu wanabishana kuhusu Diamond na Alikiba. Utafikiri ni wazao wa Tanzania. Hiyo inaonyesha namna gani ya ukubwa wao. Ni wasanii wakubwa. Wana mapungufu, na ndio maana huwaga tunaongea kwenye mapungufu yao. Mimi siye kukuambia Alikiba sio msanii mkali, Diamond sio msanii mkali, ila huwaga naongea kwenye mapungufu wanaofanya kwenye mziki. Na mapungufu yao haionyeshi ni wasanii wadogo. Naomba usinikoti vibaya. Mimi kuongea Alikiba kuhusu media, kuhusu Vanilla haimaanishi Alikiba ni msanii mdogo. Huwaga sitaki kabisa kuwaondolea heshima ya hawa washikaji. Inaniuma hata mimi nikiongea, nikiwatolea respect walioweka, niongee vibaya, huwaga nitaumia. Yani even mimi nitakuwa sina shukrani kwa walivyofanya mapinduzi kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa vitu walivyoviweka kwenye muziki wa Bongo Flava. Hata vijana leo wameshawishi vijana wengi kuingia kwenye muziki kabisa yani. Ila wao wanatofautiana pia. Na ndio maana hata Messi na Ronaldo wote ni wachezaji bora kwa kutokea. Ila kuna sehemu Messi kamzidi Ronaldo. Ila huwezi kuja kumwambia mtu Ronaldo ni mchezaji mdogo. Naomba mnielewe.
Messi ana World Cup, Ronaldo hana. Messi ana Ballon d'Or 8, Ronaldo ana Ballon d'Or 5, tofauti hiyo. Lakini wote ni wasanii, ni wachezaji bora wa muda wote, ila wanatofautiana. Narudi hata hapa Bongo, ALIKIBA na Diamond wanatofautiana, mmoja kamzidi mwenzake, ila ni wasanii bora wa muda wote. Naondoka kwenye hiyo pointi. Kwa hiyo huwaga sitaki kuwavunjia heshima yao napokuwa nawazungumzia watu. Ninapokuwa nataja jina la Diamond, ninapokuwa nataja jina la ALIKIBA, huwaga naweka heshima kubwa sana kwao. Sana. Narudi kwenye pointi yangu. ALIKIBA anaenda kufanya show Canada. Sharo sana mfalme. Wewe tukitaja wasanii waliotoka sana nje ya Tanzania, inawezekana wewe ukawa namba 1. No doubt. No doubt. Ila tukitaja kwa mfano wasanii waliofanya show kubwa kwenye ma-event makubwa, inawezekana ALIKIBA asiwepo. Hapo mtaumia, najua natusi nini. Sawa. Lakini ndio ukweli. Tukitaja wasanii waliofanya show kwenye majukwaa makubwa, ALIKIBA hayupo. Ndio hapo wanapotofautiana na Diamond. Kweli. Unajua kwenye huu muziki kuna propaganda. I think ALIKIBA alifeli kwenye propaganda za kimuziki nje. ALIKIBA aliamini kwenye ubora wake, ila kulikuwa na watu wameamini tuna ubora, lakini lazima tufanye vitu fitna. Mimi waga nawaza tu nasema hapo kwenye masuala ya kipropaganda hapo ALIKIBA ni msanii mkubwa sana, angetakiwa haya matamasha kama Afro Nation, kama sijui ni nini, angetakiwa ameshayapanda sana sana. Ila why hajapanda? ALIKIBA deserve? No, ana deserve. Kwa nini hajawahi kupanda? Hilo ni swali natakiwa tujiulize mimi na wewe. Yes, ALIKIBA ana deserve. Ukiniambia mimi, ukiniuliza mimi, ALIKIBA ana deserve kupanda jukwaa la Afro Nation? Yes. 100% tena yes kubwa yenye herufi kubwa. Ana deserve kupanda jukwaa la Afro Nation. ALIKIBA ana deserve kuperform even hata kwenye uzinduzi wa AFCON kama alivyofanya Diamond. ALIKIBA ana deserve kabisa. Lakini why ALIKIBA hajawahi kuperform pale? Ndio nakuja pale kwenye point kwamba kuna sehemu hizi propaganda, michezo ya nje ya mchezo, kuna hizi propaganda nje ya mchezo hizi. Inawezekana ALIKIBA hakuwa na watu sahihi wa kuchezesha chezesha pale. Hakuna mafanikio atakuja kirahisi hivi. Kuna vitu hapo. Yeye na management zake. Na hatuwezi kumlaumu ALIKIBA. Yeye kazi yake ni kuimba tu. Ila kuna watu ambao wako nyuma ya ALIKIBA. So ALIKIBA ana deserve kabisa majukwaa makubwa duniani na Afrika. Ana deserve kabisa Afro Nation, One Music Festival zinafanyikaga zile, sio ni nini zote zinazofanyika Afrika, ana deserve kabisa. Lakini ALIKIBA hajawahi kuyakanyaga Afro Nation, hajawahi kuperform. Why? Why? Una sababu? Huna. Ile majukwaa makubwa mengi Diamond ka perform. Why? Na sisi tunaona ubora wa muziki wao haujatofautiana sana. Why? So tunahitaji kuona wasanii wetu. Unaona hivi tunavyozungumza, Diamond tumemzungumza juzi, kuna mambo yake. Tunatakiwa kumuona mwingine ambaye ni ALIKIBA. Yaani ile crown ya king, ile neno King of Bongo Flava inatakiwa ALIKIBA aibebe sana. Yaani inatakiwa asipoe kwenye hivi vitu. Hata madogo akija kuangalia, hata kina Diamond, kina Harmonize, yes, huyu ni King wa Bongo Flava. Kwa sababu kwenye sehemu nyingi ni wawakilisha. Hizi show hizi zisiwe zinakuja 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24, miaka 7, miaka 6 haujawahi kurudi Canada. Why? Tunasubiri promoter tupangie show. Inawezekana. Lakini kwa ukubwa wa ALIKIBA, hizi issue atakuwa ALIKIBA anazifanya sana. Tunahitaji wasanii wetu huko. Tunahitaji wasanii wetu wasumbue kule. Watasumbuaje? Mimi nahisi lazima kuna watu wawe nao tu. Yaani kuna watu sahihi ambao lazima wasanii wawe nao, ambao wana connection nje. Siwezi kuwa criticize, siwezi kuwatoa wadhifa manager wa ALIKIBA. Lakini mimi na uhakika kabisa kuna sehemu wanapelea. Kuna sehemu wanapelea.
Wanahitaji mtu. Yes, wanahitaji mtu. Ndio maana nilisema lazima tuwe tuna sehemu tunajifunza. Tunajifunza kwa nani? Mimi namtolea mfano Diamond bana. Kwa nini yeye ana meneja watatu? Why? Kwa sababu aliona meneja moja hawezi kunifikisha ninapotaka. Kuna combination lazima ungeitengeneza tu. Hapa hatuwezi kumlaumu ALIKIBA kiukweli. Inawezekana naye kaingia. Lazima hizi kaanza CANADA, lazima tuone tour ya ALIKIBA. Level ya ALIKIBA ni kubwa sana kaka. Kubwa sana kaka. Lakini msanii anaweza kukaa miaka 6 hajakwenda hata CANADA. Why? Tunahitaji show hizi zifanyike nyingi sana. Tunahitaji watu wa kucheza michezo hii nje. Yaani tunahitaji leo tumuone ALIKIBA na Diamond wanapambana, wote wako nje ya nchi. ALIKIBA yuko huku, Harmonize yuko huku, Ray Vanny yuko huku. We need that bro. Tunahitaji. Na ALIKIBA ndio mfalme wa Bongo Flava, si ndio? Ndio, ni mfalme. Kama ni mfalme anatakiwa kuongoza pale juu pale. Why anaitwa king? Tunahitaji king ndio aongoze pale vijana kimataifa, show, makolabo, ma event makubwa anashiriki, anaenda kupata exposure nje, anakaa hata mwaka, hata miezi kadhaa, hata miezi miwili nje tu. We need that bro, sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya. Lazima tujaribu kupushiana, tuwapushi vijana. Kama ni mfalme wa Bongo Flava, lazima aiheshimishe crown ile. Yeye ni mfalme wa Bongo Flava ndio, na ni msanii mkubwa. Yaani yeye ndio wasanii bora kuwahi kutokea Tanzania. Lazima ile crown ya ufalme aiheshimishe nje. Lazima tumuone kwenye ma events makubwa, majukwaa makubwa, kupitia ile crown aliyopewa na mashabiki ya mfalme wa Bongo Flava, King of Bongo Flava. Hiyo king unaitumiaje? Hiyo king inapepeaje nje? Why? Kwa mfano CANADA miaka 7 mpaka leo hatujawahi kukanyaga. Why? Kwa ajili ya show. Why? Yaani kuna kitu lazima tuongeze tu. Na hapa hii tunamwambia Aidan, my brother manager, unatakiwa ufanye kitu hapa. Inawezekana zisiwe za hela kubwa show, lakini zikakutengeneza zaidi nje na zinaendelea kumkuza hali. Kwa lazima kuna jambo lifanyike. Lazima tuwe na wasanii wengi ambao wanatoka nje. Kama kweli tunahitaji mziki ukue sana, lazima wasanii wakubwa nje wazidi, wawe wengi. Kwa hiyo lazima kuna vitu tuviboreshe. Tusipoambizana kwa wasanii wetu vitu vya kuboresha, ni kweli tutakuwa tunazunguka humu humu. Tunaona msanii mmoja kama pop, akirudi akitulia, wasanii wote wametulia. Lazima tulichangamishe game letu. Tunasema mziki wetu umekuwa ndio, hauwezi ukakuzwa na mtu mmoja. Wasanii wengi lazima wajisacrifice, lazima wajitoe muhanga, lazima uwekezaji wa maana ufanyike kwenye mziki. Kwa kiukweli mimi sina doubt na ALIKIBA, lakini kuna vitu lazima vibadilishe hali. Lazima bro, hatuwezi kuwa wakubwa hivi hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni leo kuhusiana na hayo kuhusu recap na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samiri. Tukutane next time. Ciao.